Fumbo kuu kwa yote
Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ni fumbo. Mulika huku, usimulike mwenye taki. Inasema ni fumbo, wanasema ni fumbo, ni fumbo.
Inasema
Alafu hiyo fumbo wacha tuone inasemaje.
tunaamini kwamba
Wanasema wao Wakatoliki wanaamini ya kwamba wanaamini nini?
Mungu Baba ni Mungu,
Wanaamini Mungu Baba ni nani?
ni Mungu.
Ehe.
Mungu Mwana ni Mungu, ni Mungu.
Mungu Mwana ni nani? Ehe.
Na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Hao ni Mungu wangapi?
Watatu.
Hao ni Mungu wangapi?
Watatu.
Na Yesu katika kitabu cha Yohana amesema tumjue nani?
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani? Na nani mwingine? Kuna watatu hapo.
Hapana.
Kwa hivyo amesema yeye ni mwana wa na kuna babaye ambaye ndio Mungu wa pekee wakwe Lakini katekisimu inafundisha ya kwamba kuna Mungu wangapi?
Wa Mungu wa kweli. Watatu.
Mungu wangapi?
Watatu.
Sasa kwenye hii Biblia kuna andiko linalosema kuna Mungu watatu anayeitwa Mungu Roho. Malizia chini yake.
Inaendelea kusema hivi.
Sikiliza katekisimu hiyo.
Walakini
Alafu baadaye chini wanakuambia walakini wanasema tena kuna Mungu mmoja tu
kuna Mungu mmoja tu, na wala sio watatu.
wala sio wangapi?
Watatu.
Na walianza wakakuhesabia kuna Mungu kuna Mungu, kuna Mungu, Alafu chini wanakuambia si watatu
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Watatu tena.
Wanasema ni Sasa hata kama wewe tu ni mtoto wa Nasare, mtu amekwambia 1 plus 1 plus 1 is 3, alafu baadaye anakwambia hapana, 1 plus 1 plus 1 is 1.
Ni mmoja.
Hiyo inaingia kwa akili?
Hapana.
Haya, cha msiba ama mtihani mkubwa, malizia chini yake.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa
Alafu wanamalizia wanasema ni fumbo ambalo sisi hatuelewi Kumbe wenyewe hawaelewi.
kabisa. Hawaelewi.
Sasa walielewaje ni watatu na chini tena wanasema hatuelewi? Hiyo inaingia kwa akili?
Hapana.
Kwa hivyo na hayo maneno hayo huwezi ukayapata kwa Biblia. Haya, mumpe mic aulize swali. Kwa hivyo tulikuwa tunafundisha utatu haupatikani kwa Biblia. Tunafundisha imani ya Wakristo imejengwa kwa kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu, na hapo ndio uzima unapatikana. Hakuna Mungu Roho kwa Biblia. Sasa ungetusaidia. Umekataa kuongea kwa mic.
Labda
Ungetusaidia. Tungeongea tu pole pole hapa kama mabrothers, tunasoma pole pole. Ili tusaidie, maana maandiko yanasema ukiona mwenzako amepotea kisha ukakosa kumsaidia, wakati nitakufa damu yangu itakuwa mikononi mwako. Ndio naona mimi kile ambacho nakijua kwenye maandiko lazima niseme hadharani na siogopi, maana najua hicho ndio kimeandikwa, maana najua hiyo kama ndio ukweli ambao kwenye Biblia nikikosa kusema, wakati watu wataangamia, damu yao itakuwa mikononi mwangu. Mungu atanihukumu kwa nini sikuambia. Kwa hivyo njia moja ya kusaidia ama sasa kama wewe utaona mimi napotosha, uko na right ya kukuja. Ndio maana tumekualika. Unakuja unachukua mic, unaambia wewe umedanganya. Unasema umedanganya kwa nini? Soma hapa. Soma hapa inasema hivi. Mungu Roho ndio huyu hapa kwenye hii andiko. Basi tutakuelewa. Lakini kama sasa hutasema hivyo, watu wataelewaje? Utakuwa umeniacha hadharani, utaniacha kinywa wazi. Wengine nao watakuwa wamewacha wazi.
Imeniguza mwenyewe, nikaja mwenyewe.
Basi sasa kama imekuguza unakuja unaongea.
Yes, nimekuja nimesimama.
Haya, hebu nisaidie kitabu ni cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. 58 kitabu chake ni cha Isaya. Wakristo wa kweli, Yesu alisema mtu ambaye ako na ukweli, na tutasoma hiyo pia. Angalia, Sikiliza, hii ni Biblia hii.
Inasema hivi. Piga kelele usiache.
Mungu anasema piga kelele usiache.
Pasa sauti yako kama tarumbeta.
Ati nini?
Pasa sauti yako kama tarumbeta.
Kwa hivyo ukiona mtu ambaye hapazi sauti yake kama tarumbeta, huyo ni muongo.
Muongo.
Yesu anasema paza sauti zako kama tarumbeta.
Tarumbeta.
Endelea.
Wahubiri watu wangu kosa lao.
Pia lazima Biblia imeruhusu kuwahubiria watu makosa ya Ndio naona tunahubiri utatu haifai katika na utatu haifai kuamini Tunahubiri, Mungu anasema piga kelele, hubiri ya watu kosa lao.
makosa yao. maandiko, kuaminiwa.
Hiyo ni Biblia hiyo. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye hataki kupaza sauti na kuhubiri kile anachokiamini, huyo ni muongo. Kuna kitu anakificha. Kuna kitu anakificha. Angalia pia Yesu anasema hivi. Nisaidie Luka 12 mstari wake ni wa 3, mstari wake ni wa 2. Angalia.
Luka 12.
Hakuna utatu kwa Biblia, hakuna. Ati Mungu Roho, hakuna. Na hiyo na shetani ametaka kuabudiwa tangu zamani, tangu zamani.
Kipindi cha Israeli wakati Eliya ni nabii, alikuja kwa njia ya bahari, watu wakaanza kuabudu Mungu bahari kipindi kile. Kipindi chetu amekuja kama Mungu Roho, na hamuna habari. Mko tu kwa kanisa ati niko ndani ya Yesu na burudika, niko ndani ya Yesu, na kumbe uko kwingine. Leo Mungu bahari anaabudiwa kupitia Mungu Roho. Ni shetani anabadilisha tu majina. Kule aliabudiwa kama bahari, leo anaabudiwa kama Mungu Roho kwa makanisa. Soma hiyo.
Lakini hakuna neno
Lakini hakuna neno,
lililositirika ambalo halitafunuliwa.
hakuna neno lililositirika ambalo halitafanya nini? Kwa hivyo kama sisi tunasema uongo, ungekuja ufunue ha?
Funuliwa. Hapa wasiwasi,
Sisi hatuamini utatu, ndio maana tunafunua ha?
hapa wasiwasi,
Kama wewe unasema ni uongo, unakuja unafunua ha?
hapa wasiwasi,
Maana hakuna neno ambalo litakuwa la siri ambalo halitafichuliwa.
halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana,
Soma. Wala neno ambalo limefichwa halitajulika.
halitajulikana.
Soma.
Inaendelea kusema, basi yeyote
Angalia. Basi yote
mliyosema gizani
yote ambayo yalisema gizani yatasikia wapi?
yatasikiwa mwangani, mwangani, na mliyoyanena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani
Alafu hey, na yale ambayo mling'ong'onezewa huko ndani kwa vyumba vyenu yatafanya nini?
yatahubiriwa juu ya dari, juu ya dari, juu ya dari.
Yatahubiriwa wapi? Yatahubiriwa wapi? Kwa Biblia hakuna kuficha ficha ati hey, unajua mimi sifai kufanya. Kuwa mjasiri. Yesu anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, sio nguvu ya kula ugali na kwenda gym, hapana, ni ujasiri, nguvu wa imani. Sasa ukiona mtu ako na imani anasema mimi ni Mkristo wa kweli, lakini atetei, huyo ni muongo. Maana wa imani wanatetea na wanahubiri ukweli kama ulivyo katika maandiko. Hapa mimi sifai kuongea maneno yangu porojo. Nikisema utatu ni uongo na nasoma Biblia, maana the doctrine of the Bible, yani fundisho ambalo linatoka kwa Biblia ndio fundisho la kweli pekee, na wanadamu wote wanafaa kufuata Biblia, maana Mungu ameweka mikononi mwetu Biblia kama ramani. Ukitaka leo kujua shetani ameumbwaje, utasoma Biblia. Hakuna kitabu kingine duniani, hakuna. Si mlisoma shule kitabu ya history inaweza ikakupatia historia ya shetani? Si ni Biblia peke yake. Leo tukitaka kujua moto wa Jehanamu, tukitaka kujua kama kuna kiyama, tutasoma Biblia. Biblia it is our map, inatuongoza, inatuambia dunia iliumbwa kwa muda wa siku 6, mwanadamu aliumbwa siku fulani, na Mungu ameweka mapenzi yake hapo leo. Kwa hivyo Biblia ni kitabu cha imani, kinatuongoza sisi tukae haje, tuishi aje duniani. Biblia. Kwa hivyo kama kuna mambo ya imani tunahitaji kuelewa, lazima tuyasome katika Biblia, sio maneno ya mtu ama akili za watu. Hapana. Bible and Bible alone inafaa ituongoze, ituongoze. Kwa hivyo leo kama mtasema utatu mtakatifu ni fundisho linafaa liaminiwe, sasa tunawahoji tuliamini haje na limeandikwa wapi? Mimi niko tayari kusikiliza na niko tayari kufundishwa, lakini kama mtaeleza, kama litapatikana kimaandiko, basi mnyamaze na mtoke huko kwa uongo. Lakini mkiendelea kuamini utatu mtakatifu na haijaandikwa kwa Biblia, basi mjue kuna kitu ambacho mnachezewa akili na shetani na hamna habari, hamna habari, hamna habari. Yesu alisema hivi, Yesu mwenyewe alisema hivi katika kinywa cha nabii Yohana wa Patmo, anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 2. Angalia,
Inasema hivi: kisha akanionyesha mto wa maji wa uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu,
sikiliza. Ehe, soma. Kwa hivyo kuna kiti cha enzi cha nani?
cha Mungu na cha Mwana Kondoo.
Na kwa hivyo mbinguni kuna viti ngapi?
Viwili, cha Mungu, Mwana Kondoo.
Kuna kiti cha nani na cha. Sasa kiti ya Mungu Roho iko wapi? Si wana utatu wanaamini kuna Mungu Roho.
Naam.
Kiti yake iko wapi mbinguni? Iko wapi? Iko wapi? Tunapata kiti cha Baba na kiti cha Mwana Kondoo. Where is the seat ama the throne of the God the Spirit? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tunangojea. Nisaidie Ufunuo 3 mstari wake ni wa 5. Hiyo ni maswali tunauliza kutoka kwa Biblia. Kwa Biblia iko wapi? Alafu nikuonyeshe Vile leo shetani amechezewa waumini wengi kwa makanisa na wana habari. Sikiliza, soma hiyo.
Katika kitabu ni cha Ufunuo 3 mstari wake ni wa 5 inasema hivi: Yeye ashindaye,
Angalia. Yesu anasema kwa kinywa cha Yohana, yeye ashindaye
atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
atavikwa mavazi meupe, Yesu anasema hata alivuta jina lake katika kitabu cha uzima.
Nami nitamiliki jina lake mbele za Baba yangu.
Anasema nami
nitamiliki jina lake,
nitalikiri jina lake mbele za Baba, Baba yangu,
Baba yangu, na mbele za malaika zake, zake.
na mbele za malaika
Inaendelea kusema, yeye aliye na sikio.
Kuna Mungu Roho hapo?
Hapana.
Kwa hivyo jina la watakatifu litakwiri mbele za nani?
Za Mungu.
Na mbele za nani?
Malaika.
Kwani Mungu Roho alisaulika hapo? Alisaulika hapo? Alisaulika? Na wacha niwaambie, wacha niwaambie, tumeleta ukweli na kufundisha ukweli kama ulivyo katika Biblia. Kama Biblia yenye uko nayo unaiamini na unaitegemea na unaiamini kama kitabu cha Mungu, nisikilize. Lakini kama uamini Biblia, kama uamini Biblia kama neno la Mungu, basi wewe endelea na shughuli zako. Endelea na shughuli zako. Imani imeharibiwa. Imani imeharibiwa. Imani leo. Na wengi hawana habari. Wewe unaweza kuwa unauza hapa, inaweza kuwa unaendesha bodaboda, inaweza kuwa unafanya shughuli mbalimbali, lakini hauna habari. Imani imeharibiwa. Imani leo. Leo hata tukikosa tu kutumia Biblia kwa macho ya kuangalia tu, macho ya kuangalia tu ya mwanadamu, inaonyesha ya kwamba kwenye hizi makanisa zetu zote kuna kitu hakiendi sawa na hamuna habari. Kwa mfano, wale waliokufa Shakahola walipelekwa na Biblia ama walipelekwa na Mackenzie? Sasa ni Alshababu walipeleka wao kule, wakaenda wakakufa huko. Msomaji, ni Alshababu?
Hapana.
Si alikuwa ni mtu ameshika Biblia anaitwa Mackenzie?
Kabisa.
Sasa kile kilichowapeleka wale wafie kule Shakahola ni Mackenzie aliyedai kuwa anatumia Biblia, lakini wale waliomfuata Mackenzie wakaenda kufia kule Shakahola hawakuelewa kile ambacho kimeandikwa kwa Biblia. Maana kama wangeelewa ni nini kimeandikwa kwa Biblia, basi hawangefuatana na Mackenzie. Lakini kwa sababu wao walilewa Mackenzie, hawakulewa ukweli, ilisababishwa wakaenda wakakufa huko. Walienda wakakufa huko. Kwa hivyo usicheke wale waliokufa kule. Inaweza kuwa unacheka Shakahola ile, na kumbe wewe nayo uko na Shakahola ingine hapa na hauna habari. Acha nikupe tahadhari. Maana kama wangesoma, maana Mackenzie aliambia watu hivi, tunataka kwenda mbinguni, na akasema nimemalizana na kazi ya kuhubiri, akafunga milango ya kanisa. Na alipofunga milango ya kanisa akasema sasa nimeonyeshwa na Mungu, twende msituni, twende tumalize safari, twende mbinguni. Wajinga wakaamini, wakasema basi pastor wetu amesema twende mbinguni. Wakaambiwa wanafaa kufunga mpaka wakufe ndio waende mbinguni. Sasa ni andiko gani nasema tunafaa tufunge tukufe ndio twende mbinguni? Ni andiko gani hilo? Kama wangejihoji hivyo mapema wangeokoa maisha yao, lakini kwa sababu walilewa Mackenzie, hawakulewa maandiko, hiyo ndio ilisababisha wakaenda huko. Na leo watu wengi wamelewa viongozi wao, hawajalewa maandiko. Leo ukiguza kiongozi fulani wa kanisa fulani, unaona wanaanza kukufura, wanakuambia wewe wacha kuingilia huyu, wewe wacha mimi ni afadhali uniguze, maana kile ambacho nafundisha si changu, ni maandiko, na maandiko yatajitetea. Lakini wakati utakapoona mtu anakasirika kwa sababu umeguza kiongozi wake, jua ya kwamba huyo mtu anatetea imani ya binadamu, atetei imani ya Mungu, atetei imani ya Mungu. Hebu nisaidie kitabu cha Mathayo 15 mstari wake ni wa 14, nikuonyeshe kitu ambacho wale waliokufa Shakahola kama wangekisoma hawangeenda kule. Nataka kuonyesha kitu, na hapa hakuna mchezo. Hii quick crusade ni tofauti. Wewe unaona tu vijana hapa, my friend. Wewe unaona tu vijana tu hapa. Ujumbe yenye iko hapa Mtafute pasta wenu mwenye hii area hii, mwenye mnamwamini, akuje atetee utatu hapa. Akuje aseme kama tunaongea uongo. Wacha nikwambie, kama unapenda ukweli, simama unisikilize. Na kama haupendi ukweli, endelea na shughuli zako. Na ukiwa kwa biashara yako, nisikilize, maana naweza ongea kitu ambacho hakitawahi saulika masikioni mwako. Na maneno haya ambayo nayaongea hayawezi yakazeeka. Malaika wanarekodi sasa hivi, malaika wanapanda, wanashuka, wanaandika matendo yetu. Wanasema leo Simon alisikia ujumbe. Leo Rachel amesikia ujumbe. Hayo yanahifadhiwa katika vitabu za kumbukumbu. Mtakuja kukumbushwa siku ya mwisho. Ulisikia? Ulifanyaje? Ulisikia? Ulifanyaje? Leo hii sauti hii. Mimi naweza nikakufa, naweza nikagongwa na gari hapa, naweza nikapigwa mawe kwa sababu ya ukweli ninaohubiri, lakini maneno ninayoyasema hauwezi ukayapiga mawe. Mimi nitakufa na Mungu atainua mwingine ambaye atanena maneno kama haya haya. Kwani waliua manabii wangapi kwa Biblia? Waliua manabii wangapi? Walinyamazisha sauti ya Mungu. Waliua mitume wangapi? Paulo anasema hivi, hakuna mtumishi wa Mungu aliyehubiri kweli alikufa kifo cha amani. Ni wachache sana, ni wachache sana wote. Wewe kama unasoma Biblia, najua Wakristo wa leo hawajui historia ya imani yao. Enda usome ujue Petero alikufaje. Enda usome ujue Yakobo alikufaje. Enda usome ujue Ayubu alikufaje. Enda usome ujue Yohana alikufaje. Yohana wa Patmo aliyeandika kitabu cha mwisho, ndio utajua Ukristo ni nini. Wacha vile mnadanganya kwa makanisa hii sasa hivi, mnadanganyana hapo, mnasema tuko ndani ya Yesu tunaburudika, na mjui historia. Soma historia uelewe. Mzungu anasema mtu ambaye hajui historia is a slave, ni mtumwa. Sasa utakuwaje mahali na hujui historia, haujui umetoka wapi? Biblia itatuambia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Wacha kunyamaza nyamaza hapo. Tusilewe dunia. Tusilewe dunia peke yake. Mungu amekupa nafasi ya kufanya kazi na amekufungulia mibaraka. Labda uko na pikipiki, labda uko na kazi ambayo unaifanya. Usilewe hiyo kazi peke yake. Muhusishe Mungu katika hiyo kazi. Kuwa na muda wa kusoma historia, kuwa na muda wa kuelewa ukweli, kuwa na muda wa kuelewa historia ya kanisa unaloenda. Si tu kunyamaza nyamaza hapo, maana historia ina matter a lot katika maisha yako, katika safari yako. Ukielewa historia ndio utajua sasa niendelee haje na nitamaliza haje. Leo kuna mpaka makanisa za Freemason kama hamna habari. Sasa ukikosa kuelewa historia ya kanisa lako utaenda wapi? Mwishowe utaenda wapi? Wengi leo wanatolewa kafara kwa makanisa na hawana habari, maana hawakufanya research, hawakufanya research. Ni wakati tunaishi kipindi cha mwisho. Watu wa Mungu wataishi kwa imani. Watu wa Mungu lazima waelewe ukweli. Kweli za Mungu lazima zifichuliwe kipindi hiki kama huna habari. Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye alikuumba, hataki upotee na wala hajawahi kukuacha kwa giza. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Kila kizazi kiko na ujumbe wa kweli ambao Mungu ameuweka. Mungu ako na wajumbe wake kwa kila kizazi. Wewe angalia, unaposoma Biblia, unaposikia Sodoma na Gomora waliangamizwa, walikuwa na mjumbe. Unaposikia kipindi cha gharika, watu walimezwa na maji, kulikuwa na mjumbe. Kipindi cha Sodoma na Gomora kulikuwa na mjumbe ambaye anaitwa Luti. Mungu alimwambia, onya watu wa eneo la Sodoma na Gomora, uambie mji huu unachomeka kesho. Lakini hawakusikia. Waliona Luti ni kama anacheza cheza. Waliona Luti ni kama anacheza cheza. Kipindi cha Nuhu, Nuhu alihubiri Injili miaka 120. Mungu akaongeza siku 7 akiambia watu hii dunia itamezwa na maji. Watu hawakusikia. Miaka 50 ikaisha, wengine wakaita Nuhu, wewe ni mzee umezeeka, haujielewi. Wengine wakaambia Nuhu, wewe ni kama umeruka kichwa. Lakini wakati gharika iliposhuka ndipo walipoyakumbuka maneno ya Nuhu. Na Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu na Sodoma, ndivyo itakavyokuwa kipindi cha kuja kwake. Kwa hivyo yale yaliyokuwa yanatendeka kule, vile walikataa ujumbe kule, vile walikataa ukweli kule, vile walikataa ukweli kipindi cha Nuhu na vile walikataa ukweli kipindi cha Luti, ndivyo itakavyofanyika kwenye kizazi chetu, kama huna habari. Na wote waliohubiri ukweli hawakupendwa na ulimwengu, hawakupendwa na ulimwengu.
Walisema ni heri tufe, lakini ukweli ubaki kama ulivyo. Na sisi kipindi hiki tumeamua kuhubiri ukweli, hata kama utatupenda, hata kama utatuchukia, sisi hatujali, hatujali. Tunataka watu waelewe Biblia, waelewe ukweli. Kwa mfano, kuna hii chati hapa, hii chati hii. Hii leo watu wengi wanapopita wanashangaa, ala, hii ni nini? Hii ni nini? My friend, hii ni ujumbe ambao unafaa tuokoe. It is our message, ujumbe ambao unafaa uelewe. Na kama wewe unaenda kanisani na hujawahi fundishwa mwanamke ambaye ameketi juu ya mnyama mwekundu, my friend, uko pabaya, anza kujipanga. Kama wewe unaenda kanisani na hujawahi kufundishwa kuhusiana na sanamu kubwa, hii sanamu inapatikana kwenye kitabu cha Danieli 2 hii, na iko na maana yake. Kama hujawahi fundishwa kuhusiana na mnyama mwenye kutisha, huyu my friend, uko hatari kubwa. Mkristo wa kweli lazima aelewe hii ni ujumbe wetu, lazima tusome tuelewe. Wakati Paulo alipohubiri ukweli, walimtafuta si mara moja, amefungwa si mara moja, alipigwa viboko kasoro moja. Lakini wakati wa mwisho, wakati anahukumiwa na mfalme anayeitwa Nero, mfalme ambaye hakupenda ukweli, alimhukumu akamwambia, leo hii Paulo, kwa sababu umekataa kuikana imani, wewe sasa nakuua. Paulo akaandika barua ya mwisho, akaandikia Timotheo. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu wa kweli anakumbusha watu mambo ambayo yameandikwa kwenye Biblia leo, lakini wale ambao hawakumbushi watu maandiko yanasemaje leo, wacha niwaibie siri, watu hawataki ukweli. Na leo ukweli kuhubiriwa, watu wanaufanya kuwa ni uongo. Yaani kuhubiria mtu ukweli anauchukulia kama ni uongo. Wakati unahubiriwa uongo ndio wanauchukulia kama ukweli. Yaani ukihubiri uongo watu watakuamini, lakini ukihubiri ukweli hakuna anayekuamini. Hakuna, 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 hakuna kabisa. Kwa hivyo tunaishi kipindi ambacho kimebadilisha kweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Kizazi chetu, kizazi chetu. Kwa mfano, nisaidie Obadia, utakaa hapo msomee haraka haraka, alafu twende haraka haraka. Angalia. Leo makanisa ni mingi. Leo makanisa ni mingi. Kuna Full Gospel, kuna PAG, kuna Waislamu, kuna wa SDA, kuna Wakatoliki, na hao wote wanajiita Wakristo. Lakini cha ajabu, wote hao hawaelewani, hawaelewani. Maana kama ingekuwa wanaelewana, ungesikia pastor wa PAG ameenda kuhubiri SDA. Ungesikia pastor wa SDA ameenda kuhubiri msikiti. Ungesikia shehe wa msikiti ameenda kuhubiri Catholic. Ungesikia pastor wa Catholic ameenda kuhubiri kwa kanisa ya Korino. Lakini kwa nini haendi kuhubiri pale? Maana imani yake ni tofauti na imani ya huyu. Imani ambayo hawa wanaamini Wakatoliki na imani ya SDA ni imani mbili tofauti. Imani ya Wakorino na imani ya Legio Maria ni imani mbili tofauti. Ndio naona hawawezi kuelewana. Wala akisikia ati leo Pastor wa SDA anakuja hapa, watafunga milango ama wamuitie askari, watamwambia umenivamia, umenivamia kwangu. Lakini wote wanasema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo. Sasa Wakristo na muelewani, wacha niwaambie, wakati Kristo anatoka duniani hakuacha makanisa yaliyogawanyika, hakuacha. Alisema hivi, hebu nisaidie kwanza kitabu cha Mathayo. Mathayo ni 16 nafikiri, mstari wake ni wa 18. Yesu alisema, wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kanisa la Kristo ni moja. Kanisa la Kristo ni moja, sio mingi. Mpaka leo nchi yetu ya Kenya ikasema makanisa imekuwa nyingi, wamefunga mpaka mlango. Hakuna leo kurejista kanisa, maana zimekuwa mingi kuliko vioski, zimekuwa mingi kama mikate ya supermarket leo. Mpaka ikasema hapana, hatufai kurejista nyingine. Sasa kanisa la Kristo ni moja, na kama wewe unaenda kanisa na uendi kwa kanisa la Kristo, my friend, uko katika upotovuni. Ngoja kwenda motoni. Kama unaenda kanisa na sio la Yesu, my friend, uko pabaya, uko kwa kioski ya mtu. Ndio naona Ng'ang'a akasema siku moja nitafunga hizo vioski. Mabishop walikuwa wamemkasirisha, mabishop wake akawaambia nitafunga hizo vioski. Kwa hivyo anaita vioski yake vinamletea pesa, Alafu wewe unaingia hapa na Biblia unasema tunaingia kwa kanisa ya Mungu. Hiyo sio kanisa ya Mungu, hiyo ni kioski yake. Kioski yake. Ndio naona Ng'ang'a akikufa leo, hiyo kanisa yake inazama hivyo. Neno haitaendelea. Leo Haori akikufa, hiyo holiness and repentance inakufa hivyo. Sasa hiyo ni kanisa zao. Lakini kanisa la Kristo halikufi duniani. Kanisa la Kristo haliishi duniani na liko. Ni wewe tu haujafanya bidii ya kulielewa. Ni wewe hujasoma Biblia ulielewe liko wapi, ili utoke kwa vioski ya watu. Soma andiko.
Inasema hivi katika kitabu ni cha Mathayo 16 mstari wake ni wa 18.
Na iseme, Yesu anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petero,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
juu ya mwamba huu nitajenga makanisa yangu, makanisa yangu.
kanisa langu, kanisa langu,
Anasema kanisa langu ama makanisa.
kanisa langu
Kwa hivyo kwa Biblia kuna kanisa la lakini leo duniani kuna makanisa
la Yesu, za watu, Naam.
si ndio? Kwa Biblia kuna kanisa duniani kuna makanisa Kanisa, kwa Biblia kuna kanisa duniani kuna makanisa Sasa kwenye hizi makanisa zote hizi ya Mungu ni gani?
moja, mengi. moja, mengi.
Ya Mungu ni gani? Ya Mungu ni gani? Ya Mungu ni gani? Wacha nikusitue. Waefeso 4 mstari wake ni wa 4. Sikiliza.
Waefeso 4.
Kwa Biblia kanisa ni moja, wakiwa na imani moja, wakiwa na Bwana mmoja. Sikiliza, soma hiyo.
Waefeso 4:4. Inasema hivi: Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Soma. Kuna mwili mmoja roho mmoja, Soma.
Bwana mmoja, imani moja, imani moja, moja.
Imani mbili. Kumbe kwa Biblia kuna imani ngapi? Kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako kuelewa hiyo imani moja ya Biblia. Uelewe hiyo imani moja ya Biblia. Ukikosa kuelewa utakuwa katika ndani ya imani za watu, maana tunaishi kipindi cha mwisho. Timotheo wa kwanza, hebu nisaidie 4:1. Angalia.
Timotheo wa kwanza 4.
Sikiliza, lazima tuwe ndani ya imani moja ya Biblia, imani ambayo iko na kanisa moja, ambayo kanisa hilo Kristo ndio mjenzi, alijenga kanisa lake. Soma, kwa nini tufanye hivyo?
Inasema hivi: basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga Kumbe watu watajitenga na imani moja ya Biblia, watajitenga na si watajitenga na maima, watajitenga na Kwa hivyo kuna imani ya Biblia watu watajitenga na Kwa hivyo unaweza kuwa hapo unaendesha boda, unaweza kuwa hapo unauza na ulijitenga na imani na hauna habari, hauna habari.
na imani. Ya Biblia, imani, maimani, imani nayo.
Watajitenga na imani.
Wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza nini? Watu watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo, watakuwa wanasikiliza mafundisho ya mashetani
na mafundisho ya mashetani na unafiki wa watu wasema uongo.
Hata ukiachia hapo. Sasa Biblia tuambie tufanye nini ili tusitengwe na imani ya kweli? Tufanye nini ili tusisikilize mafundisho ya mashetani na mafundisho ya uongo? Tufanye nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Majibu yote yako kwa Biblia. Majibu yote yako hapo. Mtu ambaye anataka uzima wa milele lazima asikilize Biblia. Mtu ambaye anataka kumwona Kristo na babaye lazima asikilize Biblia. Soma hiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza. Biblia inatupa majibu, inatuambia tufanye aje ili tusijitenge na imani. Soma hiyo.
Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho,
Wapenzi, ati nini? Tusiamini kila roho, maana nyakati za mwisho roho zitadanganya roho zitadanganya Kwa hivyo tusiamini kila
wengi, wengi. roho, bali zijaribuni hizo roho,
bali tujaribu hizo roho,
kwamba zimetokana na Mungu,
ili tuone baada ya kuzijaribu tuone kama zimetokana na Mungu.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi, manabii wa uongo wengi Wengi, wengi,
Kwa sababu nini? Ni wachache. Manabii wa uongo ni wachache. Ati nani? Ni wengi.
Wengi wametokea duniani,
Watatokea ama wametokea duniani.
wametokea duniani
Kumbe manabii wa uongo ndio watakuja na mafundisho ya mashetani, watatumia roho zidanganya wapate kuwadanganya we Kwa hivyo maandiko yanatuambia tuwajaribu kwa Sasa hapa na sisi huwa tunajaribu, tunajaribungo.
ya mashetani zidanganyazo wengi. kwanza.
Si Biblia ndiye imesema?
Kabisa.
Biblia haitaki watu wajinga. Biblia inataka watu werevu. Yesu anasema kuweni werevu kama watoto wa nyoka na muwe wapole kama hua. Kwa hivyo wale ambao watajaribu wataitwa werevu, watakuwa wametimiza hilo andiko. Lakini wajinga leo wamekaa makanisani, wametulia tu, wanangoja kusomewa andiko moja na nyimbo mingi, wanarudi nyumbani. Si leo mmetoka kanisani? Mmesoma nini leo? Mmesoma nini?
Mtihani.
Leo wanaanza na nyimbo, nyimbo, nyimbo ndio mingi. Lakini kusomewa Bible study, watu waelewe ukweli, waelewe wako wapi. Hakuna kwa makanisa leo. Hakuna. Hakuna. Kwa makanisa leo mlibaki na nyimbo, lakini ukweli hakuna. Hakuna ukweli. Hakuna ukweli uko hapo. Hakuna ukweli. Kama utaniambia kuna ukweli hapo, maandiko yanasema tuwajaribu, kuja utujaribu na sisi tukujaribu leo hapa. Leo hapa. Kuja utujaribu. Tuko tayari. Kwa hivyo nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya uongo. Kwa mfano, kwenye hii Biblia hakunanga roho wa Mungu anaangusha watu, hakunanga. Hakuna. Kama kuna roho wa Mungu kwenye hii Biblia amewahi angusha watu, ameangusha watu, naomba kujua leo kwenye hii maandiko. Mimi napinga aangushangi watu, lakini leo amekuwa kwa makanisa, pastor amesema pokea, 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 receive, receive, mnaanguka pu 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 pu. Maasha wanakuja na maleso, wanaanza kuwafunika, wanaanza kuwafunika, wanaanza kuwafunika. Sasa huyo ni roho wa nani? Maana kwa hii Biblia hakuna roho kama huyo. Na kama wameangushwa, wameangushwa na roho wa mapepo. Kwa nini? Ezekieli 2 mstari wake ni wa 2. Angalia.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Naye aliposema nami,
Mungu Ezekieli anasema Mungu aliposema naye, roho yake ikafanya nini?
roho ikaniingia, Ikaniingia.
Na leo makanisani wanasema roho imefanya nini?
Imeniingia.
Ezekieli roho alifanya nini?
Ikamwingia.
Ehe.
Ikanisimamisha.
Ati roho alimsimamisha?
Naam.
Hakumwangusha?
Hapana.
Kwa hivyo roho wa Mungu wa Biblia alimsimamisha nani?
Ezekieli.
Lakini kwa makanisani anawangu Ezekieli nabii alifanyaje?
Anawangusha. Ilimsimamisha.
Makanisani wanafanyaje?
Inawangusha.
Sasa huyo ni roho moja kweli?
Hapana.
Hebu soma 3:24.
Katika hicho kitabu ni cha Ezekieli 3:24 inasema hivi.
Sikiliza ukweli.
Ndipo roho ile ikaniingia,
Ezekieli anaendelea kusema roho yule yule akaingia, Ati nini?
ikanisimamisha, Ikanisimamisha, Ikanisimamisha.
Ati nini? Makanisani kwa Biblia, kanisani kwa Biblia, kanisani Sasa tufate nani?
Inawangusha, inamsimamisha, kuangusha, inasimamisha, inakuangusha. Biblia.
Tufate nani?
Biblia.
Hakuna mahali kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo roho wa Mungu aliingia wanafunzi ama manabii wakaanguka. Kama kunayo andiko moja, roho wa Mungu aliingia wanafunzi, aliingia manabii wakaanguka, nataka kujua leo. Hata siku ya Pentekoste Yesu alipotoka duniani aliwaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu, nami nitawatumia roho ili awajaze muweze kufanya kazi yangu. Hiyo siku ilipofika, huyo roho aliwaangusha kama anavyoangusha leo watu makanisani, ama kuliendaje? Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 2. Sikiliza.
Inasema hivi.
Ehe.
Kukata ghafla toka mbinguni.
Kwa hivyo walipokuwa wamekaa pamoja, kukaja ghafla kutoka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo na wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
alafu Ehe. Kumbe wakati huyo roho alipowajaza walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Walimokuwa Ehe.
Wameketi. Kukawatokea ndimi zilizowagawanyika,
Kukawatokea ndimi zilizowagawanyika,
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Alafu
wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Ati nini?
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Na makanisani wanadai kujazwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wanafunzi wakajazwa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Aya, soma 14 hapo. Walipojazwa walianguka, walivunja viti, walifunikwa na maashas, ama kuliendaje? Soma hiyo.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Baada ya kujazwa walifanyaje?
Wakasimama.
Walifanyaje?
Wakasimama.
Leo makanisani Petero
wanaanguka.
Wakasimama, wakasimama, akasimama, wanaanguka.
Wanafunzi, Ezekieli, makanisani. Sasa tuseme huyo ni roho mmoja? Hapana. Roho anayeangusha ni roho wa nani? Nisaidie Marko 3 mstari wake ni wa 17. Angalia.
Marko 3:17
3 mstari wake ni wa 17. Roho anayeangusha ni ya nani?
inasema hivi.
Kama utasema roho wa Mungu anaangusha, karibia hapa, kiti iko hapa, Biblia iko hapa, utusaidie. Sisi tunapinga, haangushi. Roho wa Mungu haangushi, na tunasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Sikiliza, roho anayeangusha ni wa nani? Soma hiyo.
Inasema hivi, mtu mmoja katika mkutano
Hey! Wakati Yesu alipokuwa duniani, mtu mmoja katika mkutano akamjia,
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
akamjibu akamwambia nini? Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako.
ana pepo pupu,
Kwa hivyo Yesu aliletewa na mtoto ambaye amevamiwa na pepo bubu. Ehe.
na kila ampagapo
Lakini wakati pepo hiyo inapomwingia, kwa hivyo pepo ilikuwa inambwaga yule mtoto Kwa hivyo pepo ndiye anaangusha watu Pepo ndiye anaangusha watu Roho wa Mungu anasema mi.
humpwaga chini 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 chini. Anasimamisha.
Danieli alisema, Ezekieli alisema, mitume walisema, pepo anaangu, makanisani wanaangu, kwa kutumia akili ya kula ugali na mio.
Alisimama, alisimama, walisimama, anaangusha, wanaanguka.
Hii wenye wanaanguka kwa makanisa ni roho wa nani?
Shetani.
Si ni mapepo hao? Ni mapepo. Ni mapepo yanayoangusha kule. Alafu ukiambia mtu hivyo anaanza kukasirikia, anakuambia hapana, wewe wacha kuingilia kanisa ya mwingine. Wewe tutaingilia, maana hao ndio wanapeleka watu Shakahola, wao ndio wanadanganya watu. Kwani unafikiria wale ambao wataenda motoni walikuwa ni wavuta bangi? Nani alikwambia? Wale ambao wataenda motoni wengi Yesu aliwaona. Yo, Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Sikiliza. Unaweza kuwa hapa unajiita Mkristo, kumbe wewe ni kuni za jikoni. Unaweza kuwa hapa unajiita wewe ni mwenye imani, kumbe imani uliibiwa ukapewa imani nyingine.
Inasema hivi,
Kwa hivyo lazima Mungu akuonye kupitia maandiko yake, na ndiyo kazi ambayo tunafanya. Tunarudisha watu kwenye misingi ya Biblia, tunawasomea maandiko yanavyosema na tunalinganisha na vitendo vya leo. Kama viendane na vya Biblia, hiyo ni ya uongo. Kama kanisa yako inafanya kulingana na Biblia, basi endelea, hiyo ni ukweli. Lakini kama haiendani na Biblia, toka kwa hiyo kanisa. Nakwambia na mapema, bure tu utakuja kulia. Soma hiyo andiko.
inasema hivi, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Hey. Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana. Ehe.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Na leo wanaotumia hilo jina la Bwana ni akina nani?
Wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
Ni Waislamu? Ni wapagani? Ni Wabudha? Ni Washinto? Si ni Wakristo wanaotumia hilo jina?
Naam,
Lakini Yesu alisema sio wote wanaokiri jina la Bwana wamekubali Yesu Kristo alikufa msalabani watakaorithi uzima wa milele Ehe.
wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hivyo ni yeye yule ambaye hatafanya mapenzi ya Mungu aliye wapi?
Mbinguni.
Huyo ndiye atakayeenda wapi?
Atakaye urithi ufalme wa mbinguni
Kwa hivyo lazima tuelewe mapenzi ya nani ili tuurithi uzima wa nani?
ya Mungu, wa Mungu.
Soma sasa.
Inaendelea kusema, wengi wataniambia siku ile, wengi, wengi, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako
Hey, ni wachache. Wachache. Ati nini? Ehe. Ati nini? Hey. Ati wataenda kwa Yesu wakisema tulifanya unabii kwa jina Ehe.
lako, na kwa jina lako kutoa pepo pepo.
Na kwa jina lako kutoa nini? Hao ni akina nani duniani wanaotoa pepo kwa jina la Bwana? Ni akina nani?
Wa Kristo.
Si ni Wakristo?
Naam, naam,
Si ndio? Umeisikia Ng'ang'a akitoa pepo kwa jina lake?
hapana.
Akisema kwa jina la Ng'ang'a na kutoa, kwa jina la Ng'ang'a pepo toka, kwa jina la Ezekieli pepo. Umeisikia hiyo?
Hapana kabisa.
Si wanatumia jina la Bwana? Yesu aliwao Watakuja wakisema Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, tukatoa mapepo kwa jina lako.
Aliwaona kitambo.
Lakini Yesu atawaambia nini? Soma.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi
Na kwa jina lako kufanya miujiza Soma.
mingi. Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu atawaambia dhahiri,
sikuwajua,
sikuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Kwa hivyo Yesu atawaambia waondoke kwa lakini walitoa unabii kwa jina la wakafanya unabii kwa jina la wakatoa mapepo kwa jina la Si hao ni Wakristo leo kwa hizi makanisa?
kwake, lake, lake, lake.
Lakini Kristo atawakana. Sasa hili usikanwe na Kristo, hili usije ukageukwa na Kristo, unafaa kufanya nini? Siri ambayo leo huwezi ukaambiwa na mchungaji wako, siri ambayo leo huwezi ukaambiwa na nabii wako. Ehe, angalia. Unafaa ufanye nini? Yohana 8 mstari wake wa 31. Sikiliza.
Yohana 8:31
Bure tu ukikataa kufuata vile Biblia inasema, utakuja kutengwa na Kristo.
inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Sikiliza. Yesu anawaambia wale waliomwamini.
ninyi mkikaa katika neno langu
Kumbe tunafaa tukae katika neno la nani?
la Mungu,
Ili tusije
kutengwa
tukatengwa. Kwa hivyo tunafaa tukae kwa neno la nani?
la Mungu, kutengwa, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ili tusije Endelea. Na wale ambao wamekaa katika neno la Kristo, hao ndio wanafunzi kweli kweli. Wale ambao hawajakaa kwa neno la Kristo wanaitwa Wakristo wa uongo. Sasa leo duniani na kuna kitu Kristo alitabiri kwenye Mathayo 24:24. Sikiliza. Alafu niwaulize swali. Sikiliza swali.
Mathayo 24:24 inasema hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Sikiliza swali. Yesu alisema watatokea Makristo
wa uongo, na manabii wa uongo, wa uongo, wa uongo, wa uongo.
na manabii. Makristo, manabii Sasa leo uliza Wakristo, si ni wengi hapa?
Naam.
Waulize Wakristo wa uongo ni akina nani?
Hawa.
Waulize katika hii nchi yetu ya Kenya tuko na manabii wengi. Manabii wa ukweli ni akina nani na wa uongo ni akina nani? Si ni Yesu ametabiri?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Peleka hiyo challenge kwa Wakristo uone vile watakuangalia na meno. Hii tunasema nini? Kwanza watakukasirikia. Watakwambia wewe mbona unaingilia nabii wangu? Wacha nikuambie, na sisi hatuogopi. Nisaidie Yeremia 1 mstari wake ni wa 14. Angalia. Sasa hivi kuna manabii wa uongo, kuna Wakristo wa uongo, wamefungua makanisa, manabii wa uongo wanatapeli watu, wanawaibia watu. Na bado mko hapo hamtaki wawataje. Tutawataja. Tutawataja. Hata kipindi cha Yeremia manabii walikuwa wamedanganya watu wengi. Hebu soma kwanza Yeremia 14 mstari wake ni wa 14. Sikiliza.
Yeremia 14 mstari wake.
Manabii walikuwa wamedanganya watu kama vile leo manabii wamedanganya watu. Wacha nikwambie, sisi tutawataja. Ezekieli si nabii wa Mungu, na nitakuonyesha sasa hivi kimaandiko. Aori si nabii wa Mungu, na nitakuonyesha kimaandiko. Ng'ang'a si nabii wa Mungu. Acha vile anajiita komanda, acha vile anajiita yeye sijui ndio general. Hiyo ni majina ya duniani hapa, na Biblia haina cheo ambacho kinaitwa komanda. Biblia haina cheo ambayo inaitwa general, hakuna. Hiyo ni utumishi wa duniani na majina ya duniani, ndio naona amejipachika. Huyo sio mtumishi wa Mungu. Hakunanga nabii wa Mungu alitumwa anaitwa komanda ama alitumwa na title ya general, hakuna kwa hii Biblia. Hakuna. Soma hiyo andiko.
Katika kitabu ni cha Yeremia 14:14.
Inasema nini?
Ndipo Bwana akaniambia,
Sasa Bwana alimwambia Yeremia,
hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu,
akawaambia kuna manabii wanaodanganya watu, wanatabiri kwa jina langu, wanatabiri kwa jina langu.
Mimi sikuwatuma
Mungu akamwambia Yeremia, mimi sijawatuma hao manabii
wala sikuwaamuru,
wala mimi sijawaamuru. Hata leo kuna manabii kama hao wamejituma, Mungu hajawatuma. Wamefungua makanisa, Mungu hajawatuma,
wala sikusema nao.
Mungu hajasema nao. Sasa wakati kipindi kile manabii waliojituma waliokuwa na tabiri uongo walipokuwa kizazi cha Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia afanye nini? Yeremia 1 mstari wake ni wa 10. Sikiliza.
Yeremia 1 mstari wake ni wa 10, inasema hivi.
Angalia, soma.
Inasema, angalia,
Hey. Mungu akamwambia sasa, angalia Yeremia,
nimekuweka
nimekuweka wewe leo juu ya wafalme,
juu ya mataifa na juu ya falme,
juu ya mataifa na juu ya falme,
ili kung'oa na kupomoa na kuharibu na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, Kupanda.
ili kung'oa na kubomoa na kufanya nini? Ehe. Ili kujenga na kufanya nini? Sasa niulize swali. Yeremia alikuwa anaenda kubomoa nyumba za watu?
Hapana.
Yeremia alikuwa anaenda kuangamiza watu?
Hapana.
Lakini Mungu amemwambia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili ung'oe na uharibu na uangamize ili ujenge. Sasa Yeremia alikuwa anabomoa Imani za uongo zilizokuwa zimejengwa na manabii wa uongo wa kipindi chake. Yeremia alikuwa anaangamiza imani ya uongo iliyokuwa imejengwa na manabii wa uongo wa kipindi chake, ili ajenge imani ya kweli, ili ajenge ukweli katika mioyo ya wengi wengi waliokuwa wamedanganyika. Na hiyo ndio kazi ambayo inafaa ifanyike leo. Kwanza hii Kenya yetu hii. Hii Kenya yetu hii ndio imekuwa more advanced katika kudanganya watu, yaani ukora wa imani. Kiini chake iko hapa Kenya. Hapa. Kwani Kanyari alitoka wapi?
Kenya.
Si ni hapa Kenya?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Eh? Nani wa kwanza alimjua kama ni muongo? Ni nani wa kwanza? Sisi ni serikali. Si ndio? Ilijua huyu mtu anatapeli watu, si ndio? Weka maji kwa glasi.
Hawa kina Jicho Pevu.
Na uweke 310 na tusibishane bishane na mimi. Wakenya waliibiwa 41 million. Kama saa hii imefika 47 million. Walituma wakatapeliwa. Nani wa kwanza alimjua kama mkora? Si ni serikali?
Naam.
Wa pili nani? Jicho Pevu.
Jicho Pevu.
Wakristo walikuwa wapi?
Mteja.
Na mko na Biblia kwa mikono. Mlikuwa wapi? Ndio nakwambia leo mnaibiwa mkiwa kwa makanisa. Mmeibiwa imani, mmeibiwa ukweli, mmeaminishwa maneno. Sasa hapa tunahubiri neno, hatuhubiri maneno. Tunawaaminisha neno, si maneno. Kama unapenda neno, nisikilize. Lakini kama unataka maneno, enda upewe huko kwingine. Enda upewe huko kwingine. Enda upewe huko kwingine, lakini si hapa. Wakristo wa leo wengi wanataka miujiza, wanataka ishara leo. Na Yesu alipojiwa, hebu nisaidie 12 Mathayo aya yake ya 38. Angalia. Yesu amesema wanafunzi wake wa kweli wanajulikana kwa kutetea kweli na kwa kuishika kweli, si kwa miujiza wala kwa ishara. Hapana, Yesu alikataza. Soma hiyo.
Katika kitabu ni cha Mathayo 12:38 inasema hivi.
Na iseme.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu.
Mafarisayo walienda kwa Yesu wakamjibu wakamwambia.
Wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Wakasema nini? Wakamwambia, wewe Yesu, Tumekuja ku expect miracle kama vile leo wachungaji wanafanya, si ndio?
Naam.
Akiwa na mkutano sehemu fulani, wanaandika kwa mastika zao. Alafu wanaanza kutupia watu kwa masoko. Ukisoma juu anakuambia come expecting miracle. Come expecting miracle. Kuja ukitarajia si ndio?
miujiza, Naam.
Kumbe walimwendea Yesu Mafarisayo wakitaka waone Yesu akawaambia nini?
ishara. Akajibu akawaambia, kisasi kibaya na cha zinaa.
Kumbe wanaotaka miujiza na ishara ni kizazi kibaya cha
zinaa. Chatafuta ishara.
Chatafuta nini?
Ishara. Wala akitapewa ishara.
Yesu alisema kizazi ambacho kinataka ishara hakiwezi kapewa ishara kutoka mbinguni, na ni kizazi cha zinaa. Yesu anataka ujue kweli, ujue ukweli. Ukweli utakuweka huru, sio miujiza ikuweke huru. Leo Wakristo wengi wanaenda kanisani kwa sababu ya miujiza, kwa sababu alisikia Ng'ang'a anatoa pepo, kwa sababu alisikia Ezekieli ako na mafuta ya upako, kwa sababu alisikia Aori ako na miujiza, wako huko. Lakini hawako huko kwa sababu ya ukweli. Majority ya Wakristo wengi hawako kwa sababu ya ukweli. Lakini Biblia inakuita ubaki kwenye msingi wa kweli, usimamie kweli, utetee kweli, lakini si miujiza. Hapana. Hakuna. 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 Leo ukitaka kujua wachungaji hawa ni wa uongo, henda waulize, hii mafuta yenye mnauza, hii mafuta yenye mnasema yani ya upako, imeandikwa wapi kwa Biblia? Ndio utaona vile watakwambia maneno. Watakwambia wewe uko na pepo, uko na mapepo ya maswali. Watakwambia hivyo. Lakini ni swali la msingi ambalo na sisi leo tunauliza. Hii mafuta ambayo mnauziwa 500 500, 1000 moja, mnauziwa vitambaa ya makamasi, mnauziwa leo paka vifagio leo. Leo mnauziwa at living water, mnauziwa. Imeandikwa wapi kwa Biblia? Yesu ndiye anaponya ama ni vitambaa za upako?
Yes.
Yesu ndiye anaponya ama mafuta ya upako? Yesu ndiye anaokoa ama vifagio ya upako? Leo ukienda kwa Ezekieli Mombasa, amegawa maji kwa tuchupa tudogo tudogo, alafu ameandika at living water juu yake, unauziwa 500.
Wanaenda kwa supermarket wananunua mafuta ya Ilianto, alafu wanagawa kwa tuchupa tudogo tudogo. Yeye amenunua 2000, anakuja anakuuzia wewe 1000. Waoni hiyo ni biashara? Hiyo ni biashara. Mafuta ya Mungu haikai kwa chupa. Na wacha nikupe changamoto, nisaidie Marko ni 6:5. Angalia moja wapo hapo. Yesu aliwaita akawapa mission, na kwa kanisa la Mungu
Inasema akawaita wale tanashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani
Yesu akawaita wale tanashara, akaanza kuwatuma wawili wawili. Njiani walipokuwa wanaenda, Yesu aliwakataza wasichukue kitu ya njia, lakini amewapa mission ya kwenda kutoa Soma.
njiani pepo, isipokuwa fimbo tu
Watembee na fimbo peke yao.
peke yake.
Walienda na bag, walienda na pesa, walienda na mkoba.
Hapana, hapana, hapana,
Yesu aliwaambia watembee na fimbo peke yao, na walikuwa wanaenda kuhubiri.
fimbo tu kuhubiri na kutoa pepo.
Aya, soma 12 uone sasa.
Inasema wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu,
Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi,
wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa
wakapaka mafuta watu we.
wengi.
Swali, hiyo mafuta walibebea wapi? Walikuwa na bag, walikuwa na pesa, walikuwa na mtungi.
Hapana, hapana, hapana.
Hiyo mafuta walibebea wapi? Si ni Biblia imesema wamepaka watu mafuta wengi, si ndio?
Naam, naam,
Lakini hatuoni mahali walipaka mafuta, walibeba mafuta, si ndio?
naam.
Hakuna mahali walikuwa na ya kununua mafuta.
Pesa, mafuta.
Sasa mafuta ni nini? Ukisikia mafuta kwa Biblia ni nini? Na mafuta ya Mungu, hata Yesu alipaka mafuta. Matendo ya Mitume 10 mstari wake wa 38. Sasa tujue Yesu alipakwaje mafuta, na leo makanisani mnapakwaje mafuta? Kama mtapaka kama vile Yesu alipakwa, basi endeleeni kupakwa hivyo kwenye makanisa. Lakini kama mtapakwa kinyume na vile Biblia itakavyosema, jua ya kwamba mnachezewa na akina Kanyari makanisani. Soma hiyo.
Inasema hivi, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho.
Mtakatifu,
Kumbe Roho ndiye anayepaka nini?
mafuta, mafuta, mafuta wa Mungu.
Ndiye anayetia watu nini? Roho ndiye anayetia nini? Ni Roho wa nani? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20, andiko la mwisho hapo nikuonyeshe. Angalia, mafuta ambayo mnauziwa leo kanisani na mafuta ya Biblia ni tofauti.
Inasema hivi,
Mafuta ya Biblia yanabebwa na Roho, yanabebwa na Roho, si yanabebwa na mtungi, si ati yanatoka kwa factory. Sikiliza, soma hiyo
waraka wa Yohana wa kwanza 2:20 inasema hivi, nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu.
2:20. Kumbe aliye mtakatifu ndiye anapaka watu nani?
Mafuta.
Kuna mwanadamu mtakatifu duniani?
Hapana.
Mtakatifu ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Mungu ndiye anayepaka watu nini?
Mafuta.
Sio ni Biblia.
Naam.
Hebu rudia, usinikasirikie mimi.
Inasema hivi, nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Kasirikia Biblia. Soma hiyo. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Aya, soma 27.
Inasema hivi, nanyi mafuta yale mliyopata kwake
Nanyi mafuta yale mliyopata kutoka kwake.
yanakaa ndani yenu,
Kumbe mafuta ya Biblia yanakaa wapi?
ndani yenu.
Haikai kwa machupa.
Hapana, ndani yenu.
Mafuta ya Biblia yanakaa wapi? Kwa hivyo mafuta ya kweli yanakaa ndani ya washirika. Si ati wanapaka hapa inaonekana, ati napaka hapa ati anointing oil unauziwa 500. Hiyo ni ya ukora. Mnauziwa mapepo na majini. Hiyo ni Biblia imesema, si imesema?
Naam, ndani yenu, ndani yenu,
Mafuta yanakaa wapi? Yanakaa wapi? Lakini ya wakora yanakaa kwa chu.
kwa chupa yenu.
Ya Biblia yanakaa ndani ya wakora.
Kwa chupa ndani yenu, chupa.
Ya Biblia ya wakora. Sasa wewe endelea kuamini ya hiyo ya wakora. Uamuzi ni wako.
Anointing oil.
Alafu endelea chini uone
Inaendelea kusema hivi.
na mafuta yale.
Inasema hivi, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote.
Soma yanavyo. Kumbe mafuta ya Biblia yanafundi.
Yanafundisha?
Hii ya chupa uliona inafundisha lini?
Hapana, inafundisha.
Ya Biblia inafanya nini? Kwa hivyo tunafaa tupakwe na mafuta yanayofundisha ya Biblia, yanayobebwa na Roho wa Mungu. Si ya machupa mmenunua supermarket hapa, alafu mnagawagawa kwa tuchupa tudogo tudogo, mnaanza kuuzia watu. Hiyo ni biashara. Na wajinga ndio waliwao.
Naam.
Endelea kuibiwa.
Shetani ni mujanja sana. Shetani aliahidi hivi kwenye kitabu cha Ufunuo, nafikiri ni 2:13. Sikiliza.
Ufunuo
Shetani akaangi kwa baa. Kwa baa alishamalizana nao akatoka. Shetani akaangi kwa wavuta bangi, alishamalizana nao akatoka. Shetani ako wapi?
inasema hivi: napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Sikiliza, soma. Napajua kahapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
nawe walishika sana jina langu
Nawe kumbe shetani anakaa karibu na hao wanaoshika jina la nani?
la Mungu.
Kwa hivyo anakaa karibu na anakaa karibu na kanisa, anaangalia.
Kanisa.
Mnaamini hivi? Oh. Anakuja na formula nyingine, naanza kuwageuza pole pole, awaondoe kwa imani. Shetani anakaa karibu na kanisa. Ndio naona Paulo alisema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 28. Sikiliza. Kanisa la Mungu linafaa likae haje, na kanisa la Mungu kipindi hiki limo hatarini na watu hawana habari. Na wengi walitoka ndani ya hilo kanisa wako kwa makanisa za uongo. Wewe usifikirie ati kila kanisa yenye imeandikwa church ni kanisa ya Mungu. Hapana. Ondoa hiyo kwa mawazo. Na sio kila mtu anayejiita prophet ni prophet of God.
Inasema hivi.
Ondoa hiyo kwa akili. Na sio kila mtu anayehubiri unafikiria ni mhubiri wa Mungu. Ondoa hiyo kwa akili. Hapana. Hakuna. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu
Hey. Paulo anasema tunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
na kundi lote nalo Ehe. Soma. Ehe.
Najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu,
Paulo anasema baada ya kuondoka kwao, baada ya kuondoka kwao manabii na mitume, aliongea kwa niaba yao. Baada ya kuondoka kwao nini itatendeka?
umbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Kanisa litakuwa na amani.
Umbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Kumbe ni nani wanaondoka, wanaingia baada ya mitume kufa?
Umbwa mwitu.
Sasa ulize Wakristo leo, hao mbwa mwitu ni akina nani? Na wanakujaje? Wanakuja haje? Hawana habari. Mbwa mwitu waliingia, wakabadilisha imani, wakabadilisha vitendo vya kanisa vya kweli, wakawabadilishia mambo mengi. Leo tukianza kupima imani za watu hapa zenye wanaamini kwa makanisa, utapata wako outside of the doctrine of the Bible, wako nje. Mbwa mwitu wakali wataingia. Kwa hivyo Yesu naye alijua, akasema baada ya kuondoka kwake, naye alisema hivi. Sikiliza, Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Angalia. Kanisa la Mungu liko vitani, na ili lishinde vita lazima lishindane kwa kusimamia kweli. Linapigana na shetani kwa njia ya maandiko. Linampinga shetani na maandiko, sio mangumi, sio vita ya mwili. Wanampinga kwa maandiko. Wanafaa waangalie maandiko yanasema nini na shetani anasema nini. Lakini vita hivi vimeshinda Wakristo wengi. Leo maandiko yanasema mafuta yanakaa ndani yetu. Leo shetani amewapatia fundisho, mafuta yanakaa kwa chupa. Leo anasema nabii wa Mungu, nabii wa Mungu ni huyu fulani. Na maandiko yanasema lazima tuwajaribu kwanza kabla ya kuamini. Nyinyi hamjaribu. Si Pastor Pius ni Muiru ndiye alitokea, si ndio?
Naam.
Kipindi yake linawiri Kwenye KBC kuna nuru gizani.
Kabisa.
Kama ungezima televisheni wakati huo, ungepigwa na mzazi. Ilipofika 207 akasema nimeonyeshwa na Bwana, lazima nikuwe rais wa hii nchi, lazima nisimamie taifa hili, lazima niongoze. Ilipofika 207 alipata hata namba 2.
Hapana.
Kumbukumbu la Torati 18:22. Angalia.
Hata yeye mwenyewe.
Sikiliza, Kumbukumbu la Torati 18:22. Msomaji, soma chap chap, kuna vitu mingi hapa. Angalia. Angalia, tunawapima na manabii. Tunapima.
Kabisa.
Yesu alisema tutawajua kwa matendo yao. Kwa hivyo matendo yao wanayoyasema na yale wanayoongea tunayalinganisha na Biblia.
Na Biblia.
Kama iendani tunawakataa. Soma hiyo.
Inasema katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 18 22 inasema hivi: Atakaponena nabii kwa jina la Bwana,
Chap chap. Twende. Maandiko yanasema kama kuna nabii atatokea aanze kunena kwa jina la Bwana,
lisifuate jambo lile wala kutimia,
kisha lisifuate jambo hilo wala kutimia, hilo ndilo
hilo ndilo neno alilolinena Bwana, asilolinena Bwana.
Hilo ni neno asilolinena nani?
Bwana.
Kwa hivyo na huyu alikuwa anajiita ni nabii, Pastor Pius Moi alinena atakuwa rais, na akasema Bwana amenionye, lakini hakukuwa rais.
Muiru Raisi, amenionyesha Raisi, Alidanganya.
Kwa hivyo alidanganya. Biblia inamalizia ikisema nini?
Inaendelea kusema kwa kujikinai, amelinena huyo nabii, usimwogope.
Kwa kujikinai Mungu anasema usiogope nabii kama huyo. Ndio unaona tunamtaja. Tumepewa mamlaka na Biblia. Nabii wa Mungu akinena kitu lazima kitimie, lakini akinena ikose kutimia, huyo ni nabii wa uongo, na maandiko yanasema usimwogope. Na tutawataja hapo, tutawataja. Kukaendaenda, kukaendaenda, kukaingia Aori, si ndio?
Kabisa.
Kukaendaenda, kukaingia wengineo.
Ezekieli.
Ezekieli akaingia. Leo anawauzia nyota, anakuambia nyota yako, kuja usafishiwe nyota. Kwani mama yako alikwambia ulizaliwa na nyota? Kwenye hii Biblia, hebu nisaidie Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7. Angalia. Mungu alipokuumba, alikuumba na nyota. Nani alikwambia? Watu ambao wanafundisha watu habari za nyota ni waganga. Waganga ndio wako na habari za nyota. Kwa hivyo leo kwa kanisa kuna waganga waliovaa suti na viatu imeangalia mapua na Biblia kwa mkono. Waganga wako huko. Maana kwa Biblia inasema haje, soma hiyo.
Katika kitabu ni cha Mwanzo 1:7.
2:7, msomaji.
2:7.
Muumbaji aliumba mwanadamu na nini?
Inasema hivi.
Soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, halafu
ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mavumbi plus pumzi ya Mungu akawa nafsi Kuna nyota hapo?
hai. Hapana.
Kuna nyota hapo?
Hapana.
Kuna nyota hapo?
Hapana.
Na hii ni nyota gani unaambiwa wangu wameibiwa kwa kanisa? Ilitoka wapi? Si hao watu wanawafundisha uchawi na hamna habari. Maana ukiamini uko na nyota tayari umeingizwa katika ulimwengu wa wachawi. Unaanza kuamini vitu ambavyo ni vya wachawi, si vya Biblia. Hakuna vitu kama hizo. Kwa Biblia hakuna fundisho la nyota. Ati kuja utengeneze nyota yako, nyota yako imeshikwa na moto fulani, kuja utoe, kuja usafishe madhabahu. Uongo. Kama utasema ni ukweli, kuja kaa hapa utoe andiko. Kuja utoe andiko. Kuja utoe andiko. Kwa hivyo tunahitajika kusimamia ukweli. Mungu wetu atuongoze, atupe hekima katika kuenenda katika kweli yake. Na watu wanafaa waelewe kweli. Katika Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 3. Angalia. 13 mstari wake ni wa 5. Wakorintho wa pili. Na ukiwa na swali usiogope, unakuja unauliza, na ukuwe na ujasiri wa kuuliza swali.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Jijaribuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani.
Mungu anataka tujijaribu. Wewe ukiwa unauza pale, ukiwa unafanya shughuli zako, anza kujijaribu, anza kujihoji, uone kama kweli uko kwa imani ama ulitoka kwa imani. Uone kama bado uko kwa imani ama uliibiwa imani. Jijaribuni kama uko kwa imani. Soma.
Jithibitisheni.
Jithibitisheni wenyewe.
Au amjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu.
ama mjijui Lazima mjijaribu. Msiwe tu unakaa hapo unafanya biashara, hapana. Mambo ya imani ni mambo ya mtu personal. Lazima ahusike, lazima aelewe. Si ati vile unajua pesa bandia na pesa feki alafu ukose kujua imani ya kweli na imani ya uongo. Hapana. Mungu amekupa akili ya kugundua pesa feki na pesa bandia. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe kuhakikisha hii imani ambayo niko ndani yake ni ya ukweli ama ni ya uongo. Kama ni ya uongo, toka, hama. Na watu watakuja kuhukumiwa, maana hawakutumia akili zao vizuri. Walitumia akili zao vizuri kwa mambo ya dunia, lakini ilipofika kwenye imani ikagonga mwamba, hawakutumia. Wakawa wameibiwa, wakawa wameibiwa, na wengi wameibiwa imani. Wamebaki tu na maneno kwa makanisa leo. Leo wamebaki tu na maneno kwa makanisa, hawana imani ya kweli. Kwa hivyo tunawarudisha watu kwenye misingi ya kweli. Mtu yeyote ambaye ako na swali unauliza. Na hapa ndio Biblia itasema tu, ukiuliza swali itoke kwa Biblia. Hapo usikuja uniulize, "Hey, Raila atashinda AU." Ah, mimi sijui hiyo mambo ya dunia. Niulize mambo yanayohusiana na imani, nitakujibu. Niulize mambo ya imani, tutasaidiana. Lakini mambo ya dunia Hiyo achia watu wa dunia.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.